Mpaka watu wakawa wanajaa.
Mm.
Umeona sasa mtoto sasa ndo anasikia yale maumivu, anaanza kulia. Yule kaka alikuwa anafungua tairi akawa anashangaa, hichi nini, mbona kama mtoto mimi nimemuona so, yaani amepatwa na nini?
Chi.
Umeona sasa pale chini sasa ndio ile nyama ipo hiyo ambayo amejifuta imefanyaje? Imedondoka na ile leso alojifutia.
Na nyama inatoka hivyo, maanake na damu pia zinatoka, kama nyama tu limetoka, kama ni sehemu palioza.
Damu zinatoka, damu zinatoka ni kama mtu kamnyofoa ile eneo, damu zinatoka zinadondoka kabisa kwenye nguo. Hata na gari ilikuwa bado haijafungwa, haijakamilika. Na Aziza kama nilivyokuambia anapagaaga yule Aziza sasa akaanza kuita watu anagaragara. Mimi ikabidi pale nifanyeje? Ule dada ambaye mimi ningekuja naye yule rafiki yangu, wakati anamtuliza Aziza, mimi ikabidi nisimamishe pikipiki, nichukue pochi langu nimpandishe mtoto, mimi nikae huku nyuma, mimi niko kwa hata nini kaka nini si tenge lilikopo sasa kupo na kanga hiyo moja ambayo tuliendea kule kufuata mwili.
Mm. Mm. Mm.
Basi mimi nikawa nimemshikilia nikaanga vile tumeweka kwenye pikipiki. Ila kwa sababu pale tena kuwa na subira eti kusema tusubirie mpaka ile tairi ifungwe tena inakuwa haiwezekani.
Mm. Mm.
Na Aziza naye kashapagawa, nikamwambia bwana, yule rafiki yangu mimi naenda hospitali fulani, munifuate.
Mhm.
Kama unaweza kuendesha gari uje, kama hamwezi pandeni pikipiki wewe na Aziza mfanye munifuate. Mimi nikatoka pale haraka haraka na bodaboda na yule mtoto.
Mm. Mm.
Mtoto analia kama anaibiwa kwenye pikipiki, anapata maumivu makali.
Mhm.
Sasa naelewa eh?
Ndio.
Basi kweli mpaka tukafika Aga Khan.
Mm.
Tumefika pale haraka haraka na mtoto ambilingi emergency.
Mm.
Sasa kwa haraka haraka watu wanafikiria ile ni ajali.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo mtoto alipokuwa amepokelewa pale haraka haraka anafanya huduma kwanza, mimi nataka niende nikaandikishe kule.
Mm.
Naenda kuandikisha kule haraka haraka kwa sababu system zetu sasa hivi hicho kipindi zinaingia kwenye kompyuta.
Yule Mwarabu mmemwacha tu nyumbani yeye, nyinyi ndo mnahangaika.
Basi tulimwacha nyumbani, tulivyoondoka tumemwacha nyumbani.
Okay.
Na hakuna alompigia simu, sijui kumpa taarifa ya nini ya sijui tulipata panja, sijui taarifa ya mtoto, sijui hamna pale. Yaani tukio ile ilitokea, yani ile ghafla mtoto alivyochukua leso kufuta hivi tu uso.
Mhm.
Umeona bwana? Hata pale mimi namwambia daktari kwamba mtoto alianza kuwasha, vilitoka kama vipele viwili vitatu.
Mm. Mm.
Baadaye akaanza kuwashwa.
Mm.
Alivyoanza kuwasha kila anapokuna uso unazidi kufanyaje? Kuvimba.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hasa baadaye tumetoka kwa sababu tulisimama juani.
Mm.
Unajua nani kijua cha Dar es Salaam hapa, hata kijua cha saa 5 cha saa 6 kinakuwa kikali hivi.
Mm. Mm.
Basi daktari akaniambia hivyo, nikamwambia hivyo tu alikula nini jana? Mimi nikakumbuka jana pale tulikula kitu fulani fulani fulani, nimeelewa vizuri.
Mm.
Yaani daktari ajaribu kupata picha kwamba huyu atakuwa amefanyaje, ana tatizo gani.
Mm.
Mimi kama tumekula hivi na asubuhi chai hakula.
Mm.
Basi mimi ndo nikaambiwa tena kaa hapo nje wenyewe wahangaike naye.
Mhm.
Wamehangaika na mtoto, wamehangaika na mtoto, wamehangaika na mtoto. Kwanza kwa ile hali ya kulia wamemnyamazisha, ni kama kapata usingizi.
Mm.
Daktari kila vipimo anavyofanya, hakuna kipimo hata kimoja kinachoonyesha mtoto ana shida.
Mm.
Hakuna sijui allergy kwenye mwili, hakuna sijui maradhi, hakuna nini, hamna lolote.
Mm. Mtoto yuko sawa kabisa.
Basi daktari akanasema hali ya hewa, mchafuko tu, labda sabuni, labda kitu chochote. Sasa mimi kujibu yale maswali yote kwa muda ule mimi nakuwa siwezi, kwa sababu yule mtoto mimi sisikai naye.
Sasa mchafuko ni mpaka sasa mtu akijifuta tu hivi ngozi inaanguka, huo ni mchafuko gani?
Ehe, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Kwa hiyo pale angekuwepo mama yake, labda angesema labda tumebadilishia sabuni, labda ana allergy na kitu fulani. Sasa kumbuka mimi nipo naye na mtoto, mimi simjui kiundani kiivo, namuonaga tu pale mama mkubwa, mama mkubwa, mama mkubwa, mama mkubwa.
Na mama yake yeye yuko wapi sasa muda huo? Ama yeye amechanganyikiwa zaidi?
Sasa ndo nimemwacha pale sasa. Na mimi nikamwambia wanifuate, amechanganyikiwa, nipo na yule dada.
Amechanganyikiwa zaidi.
Kwa sababu subira mimi ilinishinda kuendelea kusubiri kwa sababu damu zilikuwa zinatoka kwenye ile eneo.
Mm. Mm.
Basi mtoto kafungwa bonge la plasta ile eneo.
La sura.
Kafungwa. Kama ninavyokuambia mpaka hivi sehemu, yaani ile sehemu imemeguka kiasi kwamba meno yapo nje.
Mm.
Yaani meno ya upande huu karibia na kwenye mataa yapo nje.
Mm.
Mtoto kafungwa pale.
Alikuwa hizo madawa za nini, anatakiwa ongezewe damu kwa sababu damu zilimtoka toka pale, na kenyewe tu kalikuwepo hata kabla akajaumwa. Mimi nilikuwa namwambia Aziza, mtoto atakuwa na damu kweli? Kwa sababu alikuwa angavu sana.
Kamedhoofika.
Amedhoofika. Si unajua watoto hao kuna ukuaji, hivyo vitu vipo. Hasa usipofuatilia lishe hizi ukafuatilia mtoto apewe nini, hizo hali huwa zipo, ni kitu cha kawaida.
Mm. Na mtoto wenyewe ni wa maajabu maajabu, mara anaonekana huku, mara watu huku wamezika.
Mara anaonekana huku, mara apotee, yani hajaseto yule mtoto kwa kifupi.
Mm.
Bwana ilipopita muda Aziza naye akaja na pikipiki.
Mm.
Yuko na nani? Na yule rafiki yangu. Kaambia mtoto kashafanyaje? Kasha yuko kwenye huduma, tusubirie. Mimi sasa ndo namuuliza Aziza, labda mmembadilishia sabuni au nini?
Mm.
Akasema hamna, sabuni ni zile zile, na unajua Aziza ni mtu mwenye uwezo wake kiasi kwamba kama ni stoko ya sabuni, sabuni zinanunuliwa zipo, kama ni stoko ya mafuta nini nini, yani kila kitu kipo sawa.
Mm. Mm.
Vyakula anapokula ndo vile vile. Aziza sasa anapopo yani ile kitu kama ishamtimbanga timbanga hivi hayuko naye sawa. Akaanza kuniambia anasikia kizunguzungu na ganzi.
Mm. Mm.
Nikamwambia hebu kaa kwanza kwenye siti. Akakaa kwenye siti, nikamuita nesi, hebu naombeni huyu mumpime, labda presha yake imepanda, hayuko sawa. Kwenda kumpima presha iko 200 na
Ipo amepanda sana.
presha imepanda, yani imepanda kweli, ipo kama sijui, iko kama 220 na hivi kwa 123.
Mhm.
Basi naye ikabidi afanyeje, apumzishwe ili ile presha wafanyeje, wa control.
Mm.
Tumekaa mtoto, hali inaendelea vile vile, hali inaendelea vile vile. Sana gari kumbuka iliachwa pale pale pembeni ya barabara.
Mm. Mm.
Nikamwambia yule rafiki yangu, basi tuache mie na Aziza hapa, wewe nenda fuatilia gari, funguo hii hapa.
Mm. Mm.
Basi yule dogo yule akarudi kufuatilia gari.
Mhm.
Tukawa tupo pale sasa, Aziza ndo pressure wanafanya, wanajaribu kuishusha.
Mm.
Umeona, naye akawa amepata kama kiusingizi, sijui ni dawa sijui ni alisinzia, akawa naye amepumzika. Mimi nikawa nipo pale nampigia yule jamaa kule, nikamwambia kwamba hali ya mtoto imekuwepo hivi, imekuwepo hivi, tuko hospitali fulani, njoo.
Mm. Yule Mwarabu sasa.
Ehe.
Mm.
Mimi napiga hiyo simu, nipo nanunua maji.
Mm.
Nipo simu nanunua maji.
Mm.
Yaani mimi napiga ile simu, sinatoa hela hivi nataka maji.
Mm.
Kitendo cha mimi kukata ile simu, kuchukua ile maji, kugeuka na muona yule Mwarabu yupo getini.
Mhm.
Sasa nila vizuri.
Yaani ghafla tu.
Ghafla sasa mimi nikawa sikushtuka kwa sababu nikahisi labda walimpigia simu hawa.
Muda mrefu labda alipata mawasiliano.
Ehe, alipata mawasiliano akaelezewa hali halisi kabla yeye kufanyaje, kabla ya mie kumpa taarifa.
Mm.
Basi kwa muda huo mimi sikuhangaika na hilo swala, sijui kafikaje wala mimi wala sikushtukia kitu chochote.
Mm.
Mimi nikawa nimeachana na nini, nimeachana na lile swala, nikamwambia huyu mama yake mtu ndio unaweza kwenda kumuona kwa sababu hayuko kwenye hali mbaya, lakini mtoto tumwambia mpaka tufanyeje, yeye yuko kwenye nini, yupo chumba kile cha emergency bado mpaka wenyewe watakaposema kama tunaruhusiwa kumuona au haturuhusiwa.
Mm. Mm.
Akasema sawa basi, akawa ameingia kumuona. Sasa unajua tena wapenzi, huwezi naye kila sehemu ukawa unaenda.
Mm.
Kwa hiyo basi akaingia humo ndani akawa anaongea naye, wenyewe wanapiga piga story pale, ajaribu kurelax.
Mm.
Daktari akawa mimi napishana naye tu pale, atuambii chochote kwamba njoo muone ni mgonjwa wenu, njoo fanya nini, hamna. Anakwambia mwacheni apumzike,
Mm.
mwacheni apumzike. Baadaye mimi niliona muda unazidi kwenda, kwa sababu pale nyumbani kwa Aziza pale mpaka lile tukio la mtoto kuvimba vile kwa natokea, sisi tulikuwa tunapata nini, kifungua kinywa.
Mm.
Muda unapozidi kwenda, ikabidi mimi nikatafute chakula nimpelekee Aziza, alafu nimuulize daktari, huyu anaweza kula? Akasema ah, huyu mwacheni kwanza afanyaje, apumzike. Kwa hiyo nikawa nimenunua chakula nimempelekea Aziza, basi yule bwana wake akawa pale anampozea huko, wanalishana wenyewe, si unajua mambo ya mapenzi.
Mahaba.
Ehe, sasa mimi nimekaa pale nje, daktari akaniita akaniambia, wewe una uhakika kweli? Una uhakika mtoto hajala kitu chochote, hajapaka kitu chochote? Kwa sababu inaonekana ni kama ni kemikali.
Mm.
Mimi unanielewa?
Mhm.
Mimi nikamwambia bwana, huyu mtoto mimi sidhani kama kagusa kemikali yote, kwa sababu mle ndani mimi sidhani. Huyu mtoto kaamka tu kalala na yule dada, ndio umemwona akaja hapa na yule dada mwenyewe anasema kwamba hajagusa kitu chochote, hata mafuta yake hajagusa wala nini.
Mm. Mm.
Akamwambia kitu ni kama ni kemikali kimeanza kidonda, baadaye kimemtutumua, lakini ngozi ukishika inafanyaje, ukishika kwa nguvu inatoka kama imeiva.
Mhm.
Nikamwambia kwa Inakuwa vipi? Akasema tunajaribu kuangalia, tukiona hali inazidi inabidi sisi tuandikie referral.
Mm.
Nikamwambia sawa basi utanijuza. Haya haya, akaniambia na uende upate chakula. Basi na mimi nikaenda nikapata chakula, nimekaa pale.
Mm.
Nimekaa pale basi yule dada ananipigia simu, nigeuka huko nirudishe gari nyumbani, nikamwambia njoo huku kwa sababu pia kutakuwa kuna safari za sisi kurudi wapi? Nyumbani.
Mm.
Muda huo mimi niko hapo nahangaika na hilo swala, nashangaa yule mwanangu ambaye yupo nje sasa, yule mtoto wa kike wa mwanaume wangu mimi,
Okay, yule binti yako.
yule binti yangu ambaye yupo nje anasoma chuo, ananipigia simu.
Mm.
Muda huo ananipigia simu ni muda ambao unakuta yeye mahali alipo ni usiku.
Mm.
Ananipigia simu mara ya kwanza akapiga simu sikuiona, mara ya pili kapiga sijaiona, mara ya tatu kapiga simu.
Mm.
Na nielewa vizuri.
Nakuelewa.
Sasa nikasema huyu naye asinitie sasa hivi tena pressure sijui ananiambia nini, kwa sababu sio kawaida. Mimi nilikuwa nashangaa, mimi nakuta kaacha message. Mimi na ile message naijibu, naye akija akiamka ile message anaikuta. Kama kuna umuhimu wa kupigiana ataniambia nitakupigia muda fulani, basi sawa sawa.
Mm.
Unaona bwana?
Mhm.
Basi mimi nikawa nipo pale na shangaa shangaa.
Mm.
Nashangaa shangaa. Baadaye muda unazidi kwenda, daktari anasema hali yake inakuwa kama sawa, lakini hatujajua maendeleo ya kidonda. Labda tumwangalie kwenye siku mbili, siku tatu ndio tutajua kidonda kinaendelea vipi.
Mm.
Basi ile jioni ilipofika sasa, kumbuka nilikuwa bado kalazwa.
Mm.
Ndio tupo pale na ule binti, nikamwambia hapa hakuna hata haja ya kwenda mbali. Twende tutafute sehemu ya kulala jirani.
Mm.
Kwa sababu muda wote hapa tuna wagonjwa wawili. Tuna huyu Aziza na tuna huyo mtoto wake. Hatuwezi tukamwacha hospitali mwenyewe, tukae tu eneo la jirani.
Mm.
Haya haya, sasa basi jioni ilipoingia pale tukawa tumeenda kutafuta sehemu ya kulala. Pale nimetulia, sio naipiga ile simu.
Mm.
Na ninampigia sasa zile missed call za mwanangu nampigia.
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Nimeongea naye pale sasa, akaniambia mama, mimi nipo hospitali. Nikamwambia uko hospitali? Nikampigia video call. Nilipompigia video call kweli mtoto namuona yuko hospitali. Akaniambia mimi nasumbuliwa na kichwa, kichwa kinaniuma sana.
Mhm. Mm.
Nikamwambia ulivyofanya vipimo anasemaje? Akasema vipimo vinaonyesha hamna tatizo, sio wingi wa damu, sio tatizo lolote wala. Nikasema lakini unajisikiaje? Akaniambia mama, kichwa kinaniuma kuliko unavyofikiria, nina maumivu ya kichwa peke yake, nataka nirudi nyumbani.
Mm.
Nikamwambia mtoto wewe mgonjwa kweli, yaani unaumwa kichwa urudi nyumbani uache kusoma? Mimi sinachukulia simple.
Mm.
Namwambia no, unaumwa kichwa kiasi gani? Au mjamzito mwenzangu niambie. Sio uniambie eti mimi naumwa kichwa nataka nirudi nyumbani, bado mimi hujanishawishi.
Mm.
Wewe una shida gani mpaka unaniambia ati nataka urudi nyumbani? Yaani kichwa kikuume tu urudi nyumbani. Huko mbona umekaa kuumu mara moja? Mbona sasa hivi kichwa kinakuuma unang'ang'ania kurudi nyumbani?
Mm.
Nikaona huyu naye ana lake jambo, lakini kwa haraka haraka mimi nikasijui mjamzito.
Mhm.
Yaani unajua mtoto wa kike ukiwa naye akitaka kuongea ongea kitu cha kupindisha pindisha, akili yako ya kwanza inawaza huyu tayari washamjaza.
Ndiyo.
Basi mimi nikawa namwambia kama ni mjamzito niambie tujue tunafanyaje uendelee kusoma huku utalea hiyo mimba, lakini usiniambie wewe unaumwa kichwa uko hospitali unataka kurudi nyumbani. Hicho kitu mimi bado hujafanyaje?
Mm.
Hujanishauri.
Mm.
Wala mimi nikamkatia simu nikawa nipo pale na tupo sana yule dada tunapiga story. Hata na yule dada anasema mimi hivi ule rafiki yangu sasa ananiambia mimi hivi vitu hata sivielewi.
Mm.
Unakumbuka mtoto alipokuwa na mauzauza? Mara si kapotea, katangazwa, mara kaonekana huku kaonekana huku. Tumeenda mpaka pale, au mtoto kaonekana huku. Unajua mimi hivyo vitu sivielewi. Kwani yule Aziza mtoto kampata vipi?
Mm.
Ananiuliza mimi sasa.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kampata vipi? Nikamwambia bwana alikuwa na bwana yake yupo Iringa huko.
Mm.
Umeona?
Mm.
Halo?
Nakusikia.
Nikamwambia, akaniambia bwana wake una mawasiliano? Nikamwambia mawasiliano naye mimi sina. Akaniambia unapafahamu kwake? Nikamwambia mimi kwake sipafahamu.
Mm.
Sasa yule akawa ananiambia hivyo, unajua vitu vingine vinatokea matatizo kama wazazi hawajaelewana, alafu labda mmoja kampora mwenzie mtoto au kamwacha, unakuta mtoto anapata matatizo, kumbe atakiwa apelekwe kwao kwa baba yake.
Mm. Mm.
Hasa wanasemaga kwa baba yake.
Ndiyo.
Hata unakuta unalea mtoto, mtoto ana shida, anaumwa mara kwa mara, analia usiku. Sasa wale watoto mbona unakuta mtu kazalishwa sijui baba hajulikani hivyo, unakuta ule mtoto wenyewe wanakwambia kwa kuna mambo ya mila nini desturi au mambo ya Kiswahili sana, kwamba unakuta mtoto anatakiwa apelekwe kwa baba yake.
Mambo ya mila hayo.
Matatizo yote yatafanyaje? Yataisha. Hata matatizo hayo, si mtoto kupotea potea mara kwa mara, kama ule mtoto hajawahi kupelekwa upande wa baba yake, hayo mambo yanakuwepo yapo, mizimu inakuwepo inamsumbua mtoto, na mkicheza mtoto mnaelewa.
Mm.
Hizo ni stories napiga na yule msichana hivyo,
Mm.
ushanielewa eh?
Ndio.
Basi mimi nikajaribu kumpigia, yani alivyokuwa anaongea yale mambo mdogo yule, mimi nikajaribu kuchukua simu kumpigia Aziza muda ule ule.
Mm.
Nikamwambia Aziza, hivi fulani ashai kukutafuta? Akaniambia wala mimi hajai fanyaje, hajai kunitafuta, hana namba nyingine. Nikamwambia sijui, kwa sababu ile sema, unakumbuka nilikwambia aliondoka toka vile Aziza aliporudi mazingira kutatanisha.
Yaani yale mazingaombwe kwamba mtu kafa kafufuka, anaogopa ushirikina na waganga waganga.
Ehe. Ehe, alafu yale mambo yule kaka kama nilivyokuambia toka alivyotiwa gunju huko kwa wataalamu hapendi hayo mambo.
Mm.
Yaani toka tunajuana naye kabisa Iringa siku ya kwanza ni mtu ambaye anaonekana na hayo mambo hayataki. Hata mimi nilipokuja kukumbuka namna ya kumpata huyu mtu, nikamkumbuka yule dereva ambaye yule wa Dodoma, yule wa Shadidi.
Anaogopa. Mm. Mm.
Nikakumbuka bwana alikuwa kama ana ukaribu na hivyo atakuwa na mawasiliano naye kweli.
Mm.
Lakini muda nilipokuja kuangalia muda ulikuwa ushaenda, na kama mtu mzima kama vile ana familia yake labda ipo kwake, watu ukampigia simu mtu muda ushaenda, kama vile mazingira yake huyajui, kama mume wa mtu yuko wapi, huwezi ukampigia simu.
Mm.